Mungu alisema yeye mwenyewe, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba mniite nami nitawaitikia. Unaona, kwa hiyo Mungu anataka sisi tumuite, lakini je, anavyotuitikia anatumia njia gani kuzungumza na sisi? Unaona, hicho ni kitu ambacho kinatupa watu wengi tabu na kinawapa watu wengi tabu kuelewa kwamba Mungu anazungumzaje, kwa sababu Mungu anaweza kuwa anazungumza na mtu akahisi kama amenyamaza. Unaona, hasa mbona Mungu simuelewi, mbona nimeomba muda mrefu lakini Mungu hajawahi kunijibu, labda uniombee wewe, na wakati Mungu alishakujibu zamani. Kwa hiyo leo nitaelezea njia gani ambazo Mungu anatumia kuzungumza na sisi. Njia 5 ambazo Mungu anatumia kuzungumza na sisi. Ziko nyingi, lakini leo nitasema tu 5. Ya kwanza ni neno lake. Naona neno lake yeye mwenyewe Mungu. Ukisoma Biblia kwenye Mithali 30 mstari wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kwa hiyo neno lake limehakikishwa na ni ngao ya wao wamwaminio, kwamba limehakikisha, linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa mazungumzo, linafaa kwa uelewa. Unaona kwamba unaweza kuwa unapitia, kuna jambo ambalo unalipitia, lakini ukisoma neno, ukilielewa neno, unakuja kugundua kwamba Mungu alikuwa anazungumza na wewe, kwa sababu Biblia inatuambia pia kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 kwamba neno la Mungu ni moto, ni upanga, hivyo. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kipo kimezuia, neno la Mungu ukilisoma likikaa ndani yako, hakuna chochote ambacho kinakusumbua. Na ndio maana na yeye anatuambia ukisoma kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 7 kwamba nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu. Unaona kwamba sisi tumekaa ndani yake ndio, lakini kama maneno yake yakikaa ndani yetu sisi hapa, tukimwomba lolote atatutendea. Kwa nini? Kwa sababu tutamuelewa jinsi anavyozungumza, tutamuelewa jinsi anachokitaka, tutaelewa nini ambao Mungu anataka tuyafanye. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu anatumia kuzungumza na sisi. Na ndio maana Mfalme Daudi alisema kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 11 kwamba nimeyaweka maneno yako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Unaona kwamba alijua kabisa kwamba kwa kuyaweka maneno ya Mungu moyoni mwake atajua namna ambavyo Mungu anataka, namna Mungu anavyozungumza, namna Mungu anavyotenda. Kwa hiyo ni hivyo tu kwamba neno la Mungu ni taa. Unaona, nasema kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105 kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Kwamba neno la Mungu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukuonesha hatua zako, njia zako. Kwa hiyo Mungu atazungumza na wewe kupitia neno lake. I hope kuna mtu ameelewa kwenye hii point ya kwanza. Lakini point yetu ya pili ni ndoto. Tumezungumza sana ndoto kwenye hii YouTube channel yetu pendwa kabisa, kwamba ndoto ndoto, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hunena mara moja, mara ya pili ikiwa mtu hajali. Ayubu 33 mstari wa 14, katika ndoto. Kwa hiyo ndoto ni njia ya pili ambayo Mungu huzungumza na sisi, kwa sababu watu wengine wakilala usiku wanapumzika, lakini sisi tukilala usiku ni muda ambao tunatumia kuzungumza na Mungu, kufanya mabadilishano na mazungumzo na Mungu, au Mungu kutujulisha nini ambacho kinakuja. Tumemuona Yusufu, Mungu alimuonesha ahadi alizokuwa anataka, amemuahidi ambazo zitamtokea kwenye maisha yake kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto ni kitu ambacho Mungu hutumia kuzungumza na sisi. Na Danieli pia tumeona hivyo wakina Nebukadreza, mpaka Mungu anaonyesha ndoto kwamba nitakufanyia hivi na hivi na hivi kwa sababu wewe ni muasi katika ndoto. Kwa hiyo ndoto pia Mungu huzungumza na sisi, kutuonya, kutufundisha, kutuelimisha. Kwa hiyo kuwa makini sana na lango lako la ndoto. Na cha kwanza nilisahau kusema, kuwa makini sana, usikubali kusomea Biblia, soma mwenyewe, kwa sababu kusoma Biblia hautaelewa jinsi ambavyo Mungu anazungumza na wewe. Samahani, nimeongea haraka sana. Lakini pia njia nyingine ambayo Mungu hutumia kuzungumza na sisi ni maono. 100% maono. Mungu anaweza kukupa maono. Unakuta wale watu wanasema nimeona kitu. Ile ni njia ambayo Mungu hutumia kuzungumza na wewe, kwamba uone kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho, uone kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa macho. Kwa hiyo maono. Ndio maana tunamuona Yeremia, Mungu alivyomuita akawa ameitika, akamwambia unaona nini mbele yako? Kwamba alikuwa ni muonaji. Unaona, alimpa maono, akasema naona chungu kinatokota. Kwa hiyo maono ni njia mojawapo ambayo Mungu hutumia kuzungumza na sisi, kutuelekeza nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo usipuuzie maono yako. Unaweza ukawa ni mtu ambaye ukikaa unasema mbona kama nimeona ajali, yani nimeona kama ajali mbele yangu, afu unakaa dakika mbili mtu anakupigia simu, yani jamani kuna ajali huko imetokea. Au unaona sasa mbona nimeona kama kuna mtu anaolewa, yani Akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu zinaniambia kabisa kwamba kuna mtu anaolewa na kuna sehemu naalikwa kwenye harusi. Na unashangaa ghafla tu mtu anakupigia simu, jamani nina harusi karibu sana. Jamani nina nini? No, ni Mungu anakuwa anakupa taarifa na anazungumza na wewe kwamba kuna kitu kitatokea 1 2 3, kwa sababu Mungu anazungumza na wateule wake. Tumemuona kama Yeremia, Mungu alimuuliza unaona nini? Mungu alikuwa anamuonyesha maono mengi kuhusu hukumu ya wana wa Israeli, kuhusu walivyokuwa wako Babeli, kila kitu. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini njia nyingine ambayo Mungu hutumia kuzungumza na sisi ni kwa makuhani wake. Unaona? Kwa makuhani wake. Tutasoma Biblia kidogo. Biblia inasema kuhusu Musa na Mungu, jinsi ambavyo Mungu hutumia makuhani kuzungumza na watu. Kwamba Musa alimwambia Bwana kwamba mimi sio msemaji. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 kama unataka kuandika. Biblia inasema Musa akamwambia, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo huyo utakayemtumia. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri pamoja na hayo. Tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi, nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kwa hiyo Mungu alimtumia Musa kuzungumza na wana wa Israeli, kinywa cha Musa kuzungumza na wana wa Israeli kupitia Haruni. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia makuhani kututoa sehemu fulani kutupeleka sehemu fulani. Tunamwona Musa, Mungu alikuwa anamtumia yeye kuwatoa wana wa Israeli utumwani kuwapeleka Kanani. Kwa hiyo na wewe uwe makini sana kile ambacho unafundishwa. Ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kwamba zijaribuni kila roho. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na makuhani, kwa sababu sio kila makuhani. Sasa hivi dunia imeharibika, sio kila mtu anasema mambo ambayo ni sahihi. You can pray, hata kuniombea mimi pia, kama Mungu, je, huyu ni mtu sahihi ambaye napaswa kumsikiliza? Mtu yoyote ile, kwa sababu kuhani anaweza kuwapeleka sehemu sahihi na anaweza kuwapotosha. Nimesahau ni kitabu gani cha Isaya, Mungu alisema kwamba makuhani wamekuwa vipofu, yani wanawapeleka watu huko ambako mimi sijasema. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na kuhani wako na umuombee ili kusudi Mungu amtumie yeye pia kuzungumza na sisi hapa na wewe hapo na kila mtu, kwa sababu sometimes unakuta una huzuni, lakini ukienda kanisani mchungaji akihubiri unajisikia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ni kuhani wa Mungu. Mungu anajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho watoto wangu wanakihitaji and I can provide just like that. Lakini njia ya tano kwa siku ya leo ni kwamba mtu yoyote yule au kitu chochote kile, Mungu anaweza kuzungumza na wewe kupitia kitu chochote kile, ila tu umsikilize Roho Mtakatifu anasema nini ndani yako, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Warumi sura 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza katumia kitu chochote kile kuzungumza na wewe au mtu yoyote yule kuzungumza na wewe. Kwa mfano kama unaona kwenye Balaam na Barak, Mungu alitumia punda kumuonya kwamba usiende huko, unaona. Kwa hiyo Mungu anaweza katumia kitu chochote kile kukuonya au kukufundisha. Lakini pia tunamuona mtu kama Gideon. Nasema kila siku mfano, nampenda sana Gideon kwenye Biblia, japo baadaye alikuja kumwasi Mungu, lakini Mungu alitumia Wamidian ambao walikuwa ni wapagani, unajua, kuzungumza na nani, kuzungumza na yani kuongea maneno ambayo Gideon angemtia moyo. Gideon alikuwa na Mungu, wao walikuwa wana Mungu wa Midian, lakini Mungu alitumia mkate wa shairi kuelezea kwamba kambi zitakuwa hivi na hivi. Kambi ya mkate wa shairi ulidondoka kutoka kambi ya wana wa Israel ikapiga kambi ya Wamidian. So it means kwamba Mungu atawapiga Wamidian leo. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote yule. Usipende kudharau watu. Kuna watu ambao wanasema huyu ameokoka juzi ataniambia nini? Biblia inasema kwamba Mungu hutumia vitu vidhaifu. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Kwa hiyo usidharau sana watu na usione kwamba kwa sababu wewe umeokoka muda mrefu basi wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Mungu anaweza kumtumia hata mpagani kukuaminisha au kukukumbusha kitu au kukufanyia vyovyote vile, ili mradi tu ujisikie vizuri au ili mradi atimize lile kusudi alilolisema. Kwa mfano kama mimi naweza kusema testimony yangu hapa. Kuna siku I was like Nafikiri natakiwa niache YouTube, yes, kwa sababu natumia muda mwingi sana kuwa hapa lakini hakuna kinacho work out. Sikiliza Mungu alichokifanya. Kuna mtu alinitafuta kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza na mimi kwamba niendelee kufanya hivi kwa sababu yeye ndio aliyenipa hichi kitu, sio mimi. Kuna rafiki yangu mmoja hivi akanitafuta akaniambia, nimetoka YouTube channel yako. Nikamwambia, Akaniambia hivi kwa nini unajua? Nikamwambia una sauti nzuri kwanza, cha kwanza. Cha pili, kwa nini usifanye video zako za Kiswahili? Nikaambia kweli? Akaniambia yes, fanya video za Kiswahili. Nikaambia kwa nini? Akasema no, najua kabisa kwamba unapenda kufanya video za lugha nyingine lakini fanya Kiswahili. Akasema kwa sababu nakwambia, kwa sababu mimi tu unanisaidia tukiwa tuna shida, nikikwambia Mungu anakutumia mara nyingi sana. Kwa nini usifanye za Kiswahili? Nina imani kabisa kwamba Mungu anaweza kukutumia kuwasaidia watu wengi sana pasipo wewe kujua. Nilikasirika kwanza alivyoniambia hivyo, lakini baadaye moyo wangu ukashuka, nikasema maybe huyu ni Mungu. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisaidie, nataka nianze kufanya video za Kiswahili rasmi. Najua una makusudi na unajua una lengo na hili. Na kweli Mungu akaconfirm, sasa hivi tupo hapa tulipofika. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia tu mtu yoyote kukuambia jambo lolote. Hiyo ndio ilikuwa main point yangu, kwamba usipende kudharau watu au usiangalie hadhi au jinsi mtu alivyo kwamba huyu hawezi kuniambia chochote. Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Sisi wote ni wa thamani mbele za Mungu. Okay, ngoja nikuongezee story nyingine. Kuna mtu namfahamu ambaye kwa muonekano wake ni sio mtu ambaye anastahili kwa sisi binadamu tunavyoona kwamba sio mtu ambaye anastahili, but for me najua kabisa anastahili kwa sababu nina Mungu, naelewa kwamba Mungu anatumia mtu yoyote kuzungumza. Alimwambia mtu mmoja kwamba leo roho yangu inaniambia kabisa usiende huko kazini unakotaka kwenda. Akaenda akagonga asubuhi, akamwambia mke wake, mwambie mume wako leo asiende kazini. Akamwangalia akamwambia, mwache mume wangu amelala, kwanza amepata kazi sehemu nyingine. Yule mtu akaamka asubuhi akaenda kazini, akasema kama anataka kwenda kazini basi aende kazini kwangu, twende naye. Akakataa. Yule mwanaume alipoamka asubuhi akawa amechukua baiskeli yake anaenda hiyo sehemu. Akapata ajali, akaumia vibaya mno. Akakaa siku mbili akawa amefariki. Yule mke wake akanalia, ningejua ningekuruhusu uende na huyu mtu. Watu wakasema kwa sababu ulimuona ni mtu ambaye hastahili, kwanza ni mtu ambaye ni vibarua, hastahili, kwa hiyo ukuweza kumsikiliza. Lakini Mungu alikuwa anamtumia yule mtu kukulinda wewe na mume wako. Lakini wengi tunaangalia kwa macho ya machoni kwamba siwezi kumsikiliza. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba na wewe kwamba Mungu anaweza kumtumia hata kichaa kukwambia kitu. Hata mtu gani anaweza kumtumia Mungu kuja kukwambia kitu. Yaani sio nikwambieje, Mungu anafanya kazi in very mysterious ways ambazo ukifikiria unaona kabisa sio kwa akili zangu, hapa kwa akili zangu siwezi, lakini kwa Mungu ninaweza. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa leo tuishie hapa. Ninawapenda sana. Mungu awabariki. See you next time. Naitwa Tabitha. Bye.